Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema kuwa Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani humo unatarajiwa kukimbizwa kwa umbali wa kilomita 627 ambapo utakagua, utazindua, utaweka mawe ya msingi na kutembelea miradi ya maendeleo na jumla ya miradi 58 ya maendeleo yenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 99.3 itatembelewa. Akizungumza na waandishi wa habari, Mtanda ameongeza kuwa Mwenge wa Uhuru mkoani Mwanza utapokelewa Oktoba 6 mwaka huu katika kijiji cha Nyamadoke, halmashauri ya Buchosa, wilaya ya Sengerema, na utakimbizwa katika halmashauri zote 8 za mkoa huo.
Na ni matarajio yetu kwamba Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu ukiwa mkoani Mwanza baada ya kupokelewa tarehe 6 ya mwezi wa 10 utakimbia umbali wa kilomita 627. Na kazi kubwa itakayofanyika ni kukagua, kuweka mawe ya msingi, kuzindua na kutembelea miradi ya maendeleo. Na Mwenge wa Uhuru mkoani Mwanza unatarajia kutembelea miradi ya maendeleo 58 yenye thamani ya shilingi bilioni 99.3. Fedha hizo shilingi bilioni 2.6 zinatokana na mchango ya wananchi, lakini pia shilingi bilioni 2.7 inatokana na halmashauri zetu za mkoa wa Mwanza zile 8, na shilingi bilioni 19.7 zenyewe zimetolewa na serikali kuu na wahisani na wadau wa maendeleo wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamechangia shilingi bilioni 74.2. Hilo la kwanza. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwapasha wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba Mwenge wa Uhuru tayari umesogea katika mkoa wetu wa Mwanza. Tarehe 6 mwezi wa 10 wajitokeze pale Nyamadoke, halmashauri ya wilaya Buchosa, wilaya Sengerema kupokea Mwenge wa Uhuru.
Aidha, katika hatua nyingine, Mtanda amesema kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitafanyika mkoani Mwanza Oktoba 14 katika uwanja wa CCM Kirumba, na mgeni rasmi anatarajia kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Mtanda ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla kujitokeza katika kilele hicho.
Lakini jambo la pili linaambatana pia na Mwenge wa Uhuru. Mwaka huu kama ambavyo mmejulishwa na mmesikia kwamba kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitafanyika mkoani Mwanza. Kwa hiyo baada ya kukimbiza mwenge kuanzia tarehe 6 hadi 13 mkoani Mwanza, tarehe 14 itakuwa ni hitimisho la mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Maadhimisho hayo yatafanyika mkoani Mwanza na mgeni rasmi wa maadhimisho hayo atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunatarajia maadhimisho hayo yafanyike katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hivyo ninatoa wito kwa wana Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla basi waweze kujitokeza uwanja wa CCM Kirumba tarehe 14 ya mwezi wa 10 kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha maadhimisho ya uzimaji mwenge kitaifa. Lakini pia kilele hicho kitaambatana na maadhimisho au kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa aliyefikisha umri wa miaka 25 toka alipoiaga dunia. Kwa hiyo ni kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Sasa siku ya tarehe 14 itatanguliwa, uzimaji wa mwenge utatanguliwa na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo tutafanya misa maalum katika kanisa Katoliki pale Nyakahoja, kanisa Katoliki Nyakahoja kutafanyika ibada maalum kuanzia saa 12 hadi saa 1 asubuhi. Ibada ambayo itaongozwa na askofu wetu wa Jimbo Kuu Katoliki Mwanza, Baba Askofu Renatus Mkwande.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.